Hatua ya mgombea kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa, Mike Sonko, ya kusaidia wakaazi wa Mombasa imeonekana kung'oa nanga katika jiji hilo. Akiongea na vyombo vya habari, mkurugenzi wa shirika la Sonko Rescue Team, Mohamed Jawe, amesema kwamba wameweza kutoa msaada wa usafirishaji wa maiti kuelekea sehemu tofauti kutoka jiji hilo la Mombasa, ikiwemo miili ya watu wanaoishi na ulemavu, haswa kutoka familia zisizojiweza kimaisha.
Wetu Mike Sonko amekuja maeneo ya Mombasa. Na Rescue Team iko Kenya nzima, but kwa sasa tumekita kambi Mombasa kwa kuwa mdhamini wetu ni yeye na ako Mombasa. So tumekuja kusaidia wananchi wa Mombasa kwa shida zile ambazo wako nazo za ufariji za mazishi na matibabu. Kama leo tulikuwa na mili 8, lakini mili 2 wamekuwa na shida zao za kifamilia, hawajaweza kusafiri, wamehairisha mpaka Ijumaa ambayo inakuja. Lakini kwa leo tumetoa mwili ya Taita Taveta ambaye imeenda na Nissan. Tumetoa mwili inaenda Siaya, tumewasaidia na Nissan. Kuna mwili imeenda Migori ya Disebo ambaye mwili ilikaa mwezi nzima hapa, wameenda pande za Migori. Kuna ya Kisumu, gas ililipuka kwa nyumba hapa Mombasa, au pia wamepelekwa sehemu za Kisumu, ambaye leo tumeweza tukabarikiwa na mwili 4 ambayo tumewasaidia, na vile umeziona gari ndizo zimetoka hapa zinasafiri kwenda safari.
Aidha, mkurugenzi huyo amesema kwamba changamoto kadhaa zimekuwa zikishuhudiwa na wafanyakazi wa shirika hilo.
Changamoto hazikosi hapa kule. Unajua tumeingia maeneo ya Mombasa ambayo ni 001, na kuna wale wanasema Mombasa ni yao. So tukiingia kwa zile hospitali kusaidia, wanajaribu kutukaba tusisaidike kulipa zile bills, wanatuzibia gari zisiende, but kwa uwezo ya Mungu tunasukumana nao, tunasaidika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mahali ile wanatuzibaziba ni wakati ya kutoa hizi maji zimejaa kwa barabara. Tulikuja na mapipe na generators, wakatuambia hatuna barua, hatuna healthcare ambayo tuko nazo, hatuwezi kuwa tuna deal na ambulances na hatuna healthcare. So ni ile tu kutuzuia, wanasema ile kazi ni ya county, ndio maana wanatuzuia, lakini si tuko tayari kwa yoyote ile ambayo Mombasa wananchi watafanya, because si tumekuja juu ya wananchi wa Mombasa wote, Mombasa nzima.
Wakati huo huo, baadhi ya wananchi kutoka jiji la Mombasa wameonekana kuridhishwa na hatua hiyo ya mgombea ugavana wa kiti cha Mombasa, Bwana Mike Sonko, huku wengine wao wakimtaka kiongozi huyo kuwatatulia matatizo yao katika sekta ya biashara.
Wakazi wa Mombasa tumeandikwa sahihi na mwenyewe Mike Sonko, hataki watu wa kutoka sehemu zingine. Tumeandikwa hivi recently madereva karibu 50 na watu wa ambulance na watu wa fire wote wameandikwa kutoka Mombasa.
Hii hatua Sonko alichukua ni hatua nzuri na tumeipendelea sisi madereva wa tuktuk, sababu kama sisi tunanyanyaswa. Ukienda kama pale Makadara tunashikwa, tuktuk inavutwa na breakdown inapelekwa Chunda. Ikipelekwa Chunda tunalipishwa shilingi 4,000. Tunashangaa 4,000 ni za nini? Tena tumekuwa tukililia hii stika ya county ipunguzwe. Sonko, mi ni chairman wa tuktuk pale right. Sonko ametuambia atatufanyia nusu. Sasa tumeona hii hatua amechukua ni iko sawa, sababu hata hao wengine hatuoni kazi yoyote wanatufanyia. Tukiwa na jambo tukienda kuwalilia hatuna mtu anatusaidia. Kwa hivyo Sonko yenye amechukua ni Mkenya na ako na haki ya kupigania kila mahali.
Mimi naweza karibisha Sonko nyumbani. Sonko, karibu home, feel at home. We missed you so much. Sonko ndiye governor hapa. Hakuna lolote ama lolote. Sonko hata akienda Nairobi saizi wapewa tena. Akienda Kisumu yapawa. Hapa Mombasa si ashachukua. Hatuna maneno sisi.
Sasa sisi tunamuomba Sonko akishika nafasi kwa gavana hapa, kitu ya kwanza a streamline county police. County police ndio shida, wanahangaisha biashara county hii. Alafu jambo la pili, akisha streamline county police, sasa ndio akuja sasa angalie mambo mengine madogo madogo haya wanasema usafi, hiyo ni vitu ndogo ndogo, lakini kitu kubwa sana ni biashara kusumbuliwa na county police. Hiyo ndio shida kubwa hapa.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, jina langu ni Ima Juma.